Whether or not to amend the recently released BBI report remains contentious. Deputy President Dr. William Ruto is adamant that changes must be made to the document, even as his rivals laugh at his suggestions. As Brian Otieno now tells us, Amani National Congress leader Musalia Mudavadi is now warning that the heightened political temperatures could destabilize the country.
Campaigns around the BBI report intensified, with politicians crisscrossing the country selling their agenda. In Nairobi, former Starehe lawmaker Maina Kamanda led the city's members of parliament to hit at those calling for the amendment of the document.
Wewe ambao unatuambia ya kwamba BBI unataka iangaliwe, BBI inataka iangaliwe, wewe ulikuwa wapi ambao hukupeana maoni yako?
Sasa hii tukiona vile watu wanatangatanga na wakitangatanga hawana nia nzuri. Saa ile rais aliwaambia wacheni kutangatanga tufanye kazi, waliendelea kutangatanga.
Tutasimamisha rege ama hatutasimamisha?
This as Deputy President William Ruto led his troops in central Kenya, touring Nyeri and Tharaka Nithi counties, the DP calling for a review of the BBI report.
Tunataka tuwaambie we are ready for them. Kama hawatakubali mambo ya wananchi ingizwe ndani, kama hawatakubali mambo ya consensus na maelewano, basi na sisi tuko tayari.
Hiyo BBI lazima bei ya kahawa ikuwe ndani, lazima bei ya majani ikuwe ndani, lazima bei ya maziwa ikuwe ndani, kwa sababu nchi ya Kenya sio wachache pale juu.
Maneno ya BBI kama haitalete usawa katika Kenya hii, tutaipinga.
But ANC party leader Musalia Mudavadi is calling for a ceasefire and dialogue. The former vice president was speaking at the Ngong Salvation Army Church.
Katika Bomas mimi nilisema kwamba kile ambacho tunajua hatuwezi badilisha ni the 10 Commandments. So if there are one or two things that require adjustment, this is the time.
Wabunge wenzangu wanaongea, wana threaten, wanasema mlango ilifungwa. Vile wanasema ni kama wanachoma hizo bridges.
Meanwhile, persons living with disabilities have vowed to shoot down the document, citing the abolishment of their parliamentary nomination slots. Led by nominated Senator Isaac Mwaura, they have joined those seeking amendments to the BBI report.
Sasa hawa badala ya kutupatia nafasi wanaondoa hata ile kidogo ambayo iko hapa. Mimi leo na Njoroge tumeshawahi kuwa katika ile bunge, na kama sio katiba wengi wenu wangeona Muthungu wa Ruiru kule bunge.
Hii katiba ikienda vile inaenda, hii BBI, katiba hii ya BBI kuiangusha ni kama saa 4 asubuhi tutakuwa tumeiangusha kama hatutapatiwa kile kinatuhusu.
Brian Otieno, KTN News.
Mystery surrounds the death of